Kimsingi kwanza niseme sisi mawakili tunapokuwa pale, majukumu yetu makubwa sana ni kuisaidia mahakama iweze kufikia uamuzi wa haki. Kwa hiyo tulichokifanya chochote pale pamoja na jopo langu la utetezi ilikuwa ni kuisaidia mahakama itende haki, sawa sawa na vile ambavyo jamhuri pia ilikuwa ikifanya. Kwa hiyo kilichotokea leo kinadhihirisha kwamba kweli haki imetendeka. Waliohusika wametiwa hatiani na ambao kuhusika wameachiliwa. Kwa hiyo hicho nataka nikiseme kwamba hilo ndio lilikuwa ni jukumu letu na kwa kweli haki imetendeka. Kimsingi hii dhana sio nzuri kwa sababu mtu yeyote ambaye anafikishwa kwenye chombo cha mahakama ana haki ya kutetewa, ana haki ya kupata haki kwa mchakato ambao ni mzuri, kwa sababu hata katiba inasema kwamba pale ambapo haki na wajibu vya mtu vinapokuwa vinatendewa, vinapokuwa vinasikilizwa na chombo chenye mamlaka, huyo mtu ana nafasi ya kusikilizwa kikamilifu. Sasa katika nchi yetu sisi haki ya kusikilizwa kikamilifu pia inaendana na haki ya kupata uwakilishi wa mwanasheria. Kwa hiyo mwanasheria anapokuwepo sio kwamba anataka kufanyaje kupindisha haki. Yeye yupo kwa maana ya kusaidia haki itendeke kwa haki.
Kwa majina naitwa Ibrahim. Majina ya official ni Ndura Misese Nagena, ni kaka wa marehemu Milembe Suleiman Hungwe ambaye alifariki tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023 kwa kuuawa kwa kukatwakatwa na vitu vyenye ncha kali. Siku ya leo imekuwa ni siku ambayo ni ndefu kutokana na jinsi ambavyo shauri hili lilivyokuwa likiendelea na hatimaye leo tumefika tamati kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Jaji alivyoweza kuhitimisha. Hukumu hii tumeipokea kama jinsi ambavyo ilivyo, lakini pia inatoa taswira ya haki kutendeka, inatoa taswira ya pande zote mbili, namaanisha wanasheria kwa ajili ya kuweza kuendesha mashtaka na kuweza kupatikana haki. Kimsingi ni haki ya msingi ya marehemu ambayo tumeipigania kama familia, lakini ikisimamiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa familia tunapenda kutoa tu shukrani kwa waendesha mashtaka pande zote mbili, lakini pia kwa polisi ambao wamefanya kazi kubwa zaidi. Lakini kama familia tunapenda kuwaasa jamii yote ya Tanzania waepukane na kuweza kufanya vitendo ambavyo haviendani na utaratibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia watu wote wanaopenda kufanya maisha shortcut, hili likawe somo kwao. Tujitume vijana, tufanye kazi, tusipende shortcut kwa kurubuniwa, kwa kudanganywa na matokeo kuingia kwenye hukumu kama hii. Leo hii watu watatu wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Ni kitu ambacho kimsingi kama binadamu kinaumiza, lakini kinatokana na matendo ambayo umeyatenda. Kwa hiyo kama familia tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasheria wote, jaji kwa ujumla kwa kutenda haki kama jinsi ilivyokuwa na jinsi ambavyo imepangiliwa. Asanteni sana.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu. The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.